Mungu wa mbinguni akubariki. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema umejiandaaje kwa ajili ya makambi. Umejiandaaje kwa ajili ya makambi? How have you prepared for camp meeting? Umejiandaaje kwa ajili ya makambi? Ndiyo somo letu siku ya leo. Umejiandaaje kwa ajili ya makambi? Umejiandaaje kwa ajili ya makambi? Hili ni swali la mtu binafsi, na mimi nakuuliza wewe, umejiandaaje? Umejiandaaje kwa ajili ya kambi la mwaka huu? Wengine wamejiandaa kushona sare. Kwaya, unajua kwenye kwaya huwa kuna kasare kakufungia kambi. Huwa kuna kasare. Pastor Masigo utakaona kale kasare kakufungia kambi. Na waga wanakosea, wanampelekea fundi wiki moja kabla. Sasa unakuta wanakwaya wote wamejaa kwenye ofisi ya fundi. Wanakwambia malizia, malizia. Wewe umejiandaje kwa ajili ya makambi? Kuna mambo kadhaa ya kujiandaa kwa ajili ya makambi. Jambo la kwanza ni kuandaa moyo wako. Andaa moyo wako ukutane na Mungu kwa ujumbe atakaotuletea kutoka kwa wajumbe aliowachagua. Andaa moyo wako kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu kwa wajumbe atakaotuletea. Jambo la pili, andaa familia yako. Mimi nampenda Nuhu. Aliwahubiria wengi wakakataa kuingia ndani ya safina, lakini familia yake ilikubali. Koswa wote, lakini pata wa nyumbani kwako. Iandae familia yako. Iandae familia yako. Andaa mme wako. Andaa mke wako. Andaa watoto wako. Andaa ndugu zako. Sijajua pale nyumbani kwako unaishi na watu wangapi. Ebu andae kwa ajili ya makambi. Jambo la tatu, andaa sadaka. Makambi lugha nyingine huwa ni sabato. Ni sabato kila siku kwenye makambi, kwa lugha nyingine huwa ni siku ya sabato. Kwa hiyo tuna sabato ya siku ya kwanza mpaka siku saba ya sikukuu za vibanda. Andaa pia sadaka. Sadaka kwa ajili ya makambi. Sasa hapa kwenye sadaka lazima nikuweke vizuri. Kuna ile sadaka ambayo ni sadaka ya kambi. Kuna sadaka kwa ajili ya maandalizi ya kambi ambayo tumepeana kwenye magori yetu. Lakini pia sasa kuna ile sadaka inaitwa personal offering. Sadaka binafsi. Sadaka binafsi ambayo haihusiani kabisa na yale magoli tuliyopeana kama makanisa. Unasema ya kwamba sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya mtoto wangu. Sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya biashara. Ninaitoa sadaka hii kwa sababu Mungu ameniponya. Ninatoa sadaka hii kwa ajili, yani nadhani kila mtu hapa ana jambo fulani ambalo anatamani aliunganishe na sadaka. Lakini nataka nikueleze neno hili, kutoka kambi la mwaka jana mpaka tunapoingia kambi la mwaka huu, hiyo safari huwa sio fupi, ni safari ndefu sana. Yaani kumaliza kambi la mwaka jana, hatimaye unaingia kwenye kambi la mwaka huu, sio safari fupi, ni safari ndefu kweli kweli. Kuna mambo mengi hapo katikati Mungu amekuepusha nayo. Kuna mambo mengi sana hapo katikati Mungu amekutendea. Unapoingia kwenye sikukuu ya vibanda au makambi, lazima ujue ya kwamba ni sikukuu maalum ambayo mimi Magoti na ndugu yangu Mama Gamba, ninamtaja unisamee Mama Gamba, ndugu yangu fulani Lazaro, ni sikukuu ambayo wewe na Mungu mnakaa wiki moja.
Mnasema tunataka tumsikie Mungu. Pastor Masigo, nitakupatia uzoefu fulani, sijui kama uliwahi kukutana nao. Nilikuwa nafanya mkutano wa Injili mwaka huu, kanisa linaitwa Ilala kule Dar es Salaam. Ulikuwa ni mwezi wa 4, kilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilishangaa sana daktari, nilishangaa mchana nilipoenda kutafuta chakula, mlinzi akaniambia hivi, hapa hatuuzi chakula, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo chakula kitaanza kuuzwa muda wa kufuturu. Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani mtu anaona mwezi mtukufu wa Ramadhani asifanye biashara ya kulisha watu. Haiwezekani yeye amefunga alafu analisha watu. Anafunga biashara. Ukiwa unaenda, wale ambao mnaijua barabara ya Mwanza vizuri, pale ilipo hospitali inaitwa Uhuru Hospital, pembeni huwa kuna mgahawa fulani wa chakula. Nataka nikwambie pastor, wale jamaa kwenye mwezi mtukufu hawauzi chakula mchana. Yaani unakuta wamefunga kabisa. Wanakuja kuuza futari jioni. Natamani na sisi tujiandae kwa ajili ya makambi. Yaani kama ni ruhusa, anza kuitafuta sasa hivi. Kama ulikuwa umechelewa kuitafuta, ila unatakiwa ruhusa yako ya makambi uitafute mwaka mmoja kabla. Kwa wale ambao mnafanya kazi za kuajiriwa. Yaani unatengeneza kabisa mazingira ya kwamba ni sikukuu. Jamani, ni sikukuu ya makambi. Naomba niwape story ya watu wanne ndani ya Biblia. Naomba niwape story ya watu wanne ndani ya Biblia. Story hii tunaipata kwenye kitabu cha Marko sura ya pili. Marko sura ya pili na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Marko sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sikiliza. Hawa watu wanne, Mzee Pandika, nataka tujifunze habari zao tunapojiandaa kwa ajili ya makambi. Pastor Masigo na Pastor Shemu watanisaidia. Hawa watu wanne, Pastor, majina yao hayajatajwa. Labda kama nyie mnaweza mkawa mmeyafahamu. Ila Biblia inasema tu hata mgonjwa hakutajwa jina. Walisema tu ya kwamba kuna mtu aliyekuwa amepooza. Alikuwa amepooza. Anachukuliwa na watu wanne kwenye godoro. Huyu mgonjwa hata jina lake hatulijui. Labda wasomaji wa Biblia wenzangu watanisaidia siku nyingine, ila mimi mpaka sasa hivi sijui. Alafu hata hawa watu wanne naye pia majina yao hayajatajwa. Na sasa hatujajua hawa watu wanne walikuwa ni wanawake au walikuwa ni wanaume. Mtu mmoja hata Mama Magoti walikuwa ni wanaume. Lakini Biblia inasema akaumba mtu Akaumba mwanamke, akaumba mwanaume, lakini aliumba mtu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni mwanaume na kuna mtu ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo Biblia inasema tu ya kwamba wakachukuliwa watu wanne. Sasa hatujui, labda kwa sababu watazamaji ni wengi wananifuatilia, my fellow Bible scholars, you can help me to understand this, that these four people were men or women. But myself, I don't know their genders. Sielewi jinsia zao. Ila tu Biblia inasema wakachukuliwa watu wanne. Jamani, msishangae, lazima niweke na Kiingereza. Mimi ni Mjita original. Kwa hiyo msiwe na shaka na hilo. Yani lazima Lazaro Wanyongwa, huwezi ukahubiri kwenye kanisa hili la Central ujaongeza na kizungu kidogo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hawa watu wanne, Mama Magate nimemuona, Mungu asifiwe. Hawa watu wanne. Haya, swali nataka tujiulize maswali. Je, walikuwa na mahusiano gani ya damu na huyu mgonjwa? There was any blood relationship to this paralyzed man? Yani je, walikuwa ni watoto wa shangazi? Walikuwa ni watoto wa mjomba? Walikuwa ni watoto wa baba mkubwa? Mimi niliposoma Biblia yangu sijaonyeshwa ya kwamba kulikuwa kuna mahusiano. Unajua Pastor Masigo, siku hizi watu wanasaidiana kwa kujuana, ya kwamba kama ninamjua Masigo ndio nitamsaidia, ila kama Masigo simjui apambane na hali yake. Hawa watu wanne hawajatuambia kwenye Biblia walikuwa ni ndugu, ila tu Biblia inasema watu wanne wakamchukua mgonjwa. Lakini Mama Gamba, nataka tujifunze, tujiulize mimi na wewe mama yangu, hivi hawa watu wanne walikuwa wana matatizo? Kwani walikuwa nao pia hawana shida? Kwa nini wabebe mgonjwa wampeleke kwa Yesu? Kwa nini wasiende wao kwa Yesu kwanza, matatizo yao yaishe, ndio waseme mwenzangu, ya kwetu yameisha, tukupeleke na wewe? Biblia inasema tu hawa watu wanne. Lakini Pastor Shem, najaribu kujiuliza tena, hivi hawa watu wanne walikuwa wana familia? Kama walikuwa na familia, walipata nafasi ya kuaga familia zao? Biblia haijasema. Kama haijasema, magoti naweka ya kwangu. Hawakupata hata nafasi ya kuaga familia, waliamua tu kuondoka. Lakini swali, walikaa kikao saa ngapi hawa watu wanne, ya kwamba bwana kuna mtu pale? Hiki kikao walikaa saa ngapi? Lakini yawezekana Pastor Masigo hawakuwa watu wanne, yawezekana walikuwa zaidi ya wanne. Wengine wakasema sisi hatuwezi biashara ya kupeleka mgonjwa. Kuna wengine waliondoka wakabaki wanne, wakabaki wanne. Katika dunia hii usikatishwe tamaa na mtu. Naomba mtu mmoja anielewe, usikatishwe tamaa na mtu. Ukishaamua jambo usikate tamaa. Asitokee mtu kukukatisha tamaa, asitokee mtu kukurudisha nyuma. Kama jambo unalolifanya ni jambo sahihi, fanya kwa nguvu zako zote. Mahali fulani mhubiri anasema, lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Watu wa kwenda mbinguni, hapa duniani tunapita. Hapa duniani tunapita. Jumatatu juzi nilikuwa Dar es Salaam nikiwa niko kwenye mambo yangu haya ya research. Unajua masomo ya PhD ni ya research. Nikiwa nafanya utafiti, nimeenda hospitali inaitwa Ocean Road. Ocean Road.
Nilipelekwa pale nikakutana na mama mmoja amelala, ziwa limeoza, ana kansa ya ziwa, ana kansa ya jicho. Nikamwambia hivi, mama, ninakuombea, yuko Mungu anayeponya. Akaniambia hivi, pasta, niombee nife, nimechoka, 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 nimechoka. Sikia wewe ambaye Mungu amekupa nafasi ya kutoka makambi ya mwaka jana kuingia makambi ya mwaka huu, umejiandaaje? Unajua Pastor Masigo, unaweza ukadhani wewe una matatizo, ni kwa sababu hujawahi kukutana na watu wenye matatizo. Hivi Mama Gamba anafanya kazi hospitalini. Mama Gamba, unaweza ukatoka nyumbani ukawa unaambia watoto wako, hey, jamani tumbo linaniuma. Ila ukienda hospitalini ukikutana wanaumwa matumbo, unasema hey, Kristo asante, ili la kwangu kumbe aliumi. Si kama kuna mtu ananielewa. Hawa watu wanne wakaamua kumbeba mgonjwa kumpeleka kwa Yesu. Wakaamua kumbeba mgonjwa kumpeleka kwa Yesu. Pastor Masigo ni mwanatheolojia, nitaomba anisaidie ndugu yangu Pastor. Walitembea kilomita ngapi kutoka walipokuwa mpaka Yesu alipokuwa kwenye nyumba ya Simoni? Hivi walitembea kilomita ngapi? Mwanatheolojia mmoja ananiambia walitembea maili 16. Tunaposema maili 16, maili moja ni sawasawa na kilomita 1.6. Haya, 16 mara 1.6 ni ngapi? Si uweke kalkuleta. Ni zaidi ya kilomita 25. Hivi kilomita labda tuseme 25 ni kutoka hapa mpaka wapi? Nyanguge, daktari. Nyanguge inafika au Kisesa? Mbele ya Kisesa. Sasa tufikirie basi, twende tu kwa somo la haraka daktari, tuipe Nyanguge. Tuipe Nyanguge. Sasa tufikirie hawa watu wanatoka Busweru wanaenda Nyanguge. Haya, kama dokta akiwa shule ya msingi alikuwa anaenda shule hana viatu. Je, enzi ya Yesu waliokuwa wana viatu walikuwa ni wangapi? Kuna mtu ananielewa? Lazaro, ulisoma na viatu? Yego, sigani, nawe wasu. Ulisomaga na viatu shule ya msingi? Kama ulinunuliwa viatu vilikuwa vinaitwa njumu. Na hizo njumu ukimaliza kukaguliwa kwenye mstari unavua. Unavua. Mumuulize Pandika viatu alivaa mwaka gani? Pandika shule ya msingi yawezekana hata viatu alikuwa havai. Haya, enzi ya Yesu waliokuwa wanavaa viatu ni wangapi? Niliwahi kusimuliwa kutoka Musoma kuja Mwanza kulikuwa hakuna lami miaka ya 70. Niliwahi kusimuliwa kulikuwa hakuna lami, watu walikuwa wanatembea na magari hapa masaa mengi sana. Kulikuwa hakuna lami. Sasa hiyo miaka ya 80 hakuna lami. Haya, miaka ya Yesu kulikuwa kuna lami ngapi? Hapa tu Busweru yetu hii Busweru. Si wale mliokuja zamani mlikuwa mnakutana na fisi saa 4 za usiku. Huku kwaga ni mashamba ya miogo pastor. Uliza Pandika atakwambia. Huku yalikuwa ni mashamba ya miogo.
Watu walikuwa wanalima miogo. Acha siku hizi mnaona nyumba hizi Mungu amewabariki watu wamejenga. Miaka ya 2000 hapa ilikuwa ni poli. Haya, enzi ya Yesu. Kwa lugha nyingine, hawa watu walitembea polini. Unasikia fundi mitambo? Sasa Biblia haijasema kama walikuwa wana viatu. Na kwa sababu haijasema, Magoti naweka ya kwangu, walikuwa wana viatu. Wanatembea barabara ya vichakani. Wana mgonjwa kwenye godoro. Sijajua kwenye kambi hili wewe umejiandaje. Sijajua kwenye kambi hili wewe umejiandaje. Mimi sijui. Mimi sijui kwenye kambi hili umejiandaje. Pastor Masigo, hivi unajua niliwahi kukutana na watu ukiwaambia toweni goli la sadaka ya kambi, anakuambia Pastor, mwaka huu niache. Laiti angejua Mungu alivyotembea naye mwaka mzima, asingesema neno niache. Ulizeni watu wanaofanya kazi mahospitalini, ndio watakwambia Magoti, watu hawajajua umuhimu wa afya. Mwende kwenye magereza. Hivi karibuni nilikuwa Mombasa, nikaingia gereza linaitwa Shimo la Tewa. Baba mmoja akaniambia, Pastor, nimeingia gerezani mwaka 1993. Anakwambia wakati naingia gerezani sijawahi kutoka nje. Sijawahi kutoka nje. 93 ndio unazaa mtoto wako wa kwanza. Wewe uko huru. Wewe uko huru. Jamani, sikia. Ukitaka kujua umuhimu wa uhuru, uliza corona. Wakutenge inaitwa isolation, karantini. Wakutenge ndio utajua umuhimu wa uhuru. Unajua Lazaro, bora ukose hela lakini uwe huru. Mke wangu anaitwa Veronica, ana watoto wawili, ila siku hizi anakula malimao sana. Sikiliza. Mama Gamba ameelewa. Sikiliza. Hivi karibuni mke wangu alisafiri kwenda nchi fulani. Naomba nisitaje kwa sababu tuko live. Akiwa kwenye ile nchi, Pastor Masigo, Tanzania tunaishi vizuri. Anakwambia mnakaa chumba hiki na chumba hiki, hamsalimiani. Mkikutana kwenye lift, hai hai. Hai hai. Lakini huku pandika, uko wapi? Niko nyumbani, nakuja tupoteze poteze muda. Haya Magoti wai. Kuna nchi watu hata nafasi ya kusalimiana hawana. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Natamani watu wa Mungu mnaonisikiliza tutambue umuhimu wa sikukuu ya vibanda, ya watu kukaa siku 7 wakimsikiliza Mungu akisema nao. Sikiliza mambo aliyotutendea Mungu. Mmoja aliwahi kuimba wimbo, Pastor Shemu anaweza kuimba kuliko mimi. Count your blessings one by one. Hesabu baraka zako. Unajua tunapoongelea baraka usiangalie nyumba. Nyumba ni mafanikio, sio baraka. Kuna tofauti ya mafanikio na baraka. Baraka ni kitu unachokipata nje ya uwezo wako. Moja wapo ni pumzi ya uhai. Moja wapo ni pumzi ya uhai. Baraka ni ile ambayo unaolewa, unajikuta unapata mimba, unaenda leba, unajifungua mtoto, anatoka mtoto mzima, baadaye mtoto anakuwa, anafika chuo kikuu. Hiyo ndio baraka.
Unajua watu wanapoambiwa baraka wanadhani ni haya magari yameyopaki hapo. Hizo sio baraka, ni mafanikio. Mafanikio unayapata kutumia jitihada zako. Baraka, it is God's favor. You are getting through God's grace. Unapata kwa neema. Hujanielewa? Jaribu kukaa ufikirie. Sijui kama ndugu yangu atajisikia vibaya, Mchungaji Masigo. Jaribu kukaa Masigo ujifikirie. Pale kijijini kwenu. Usiangalie mahali ambako wazazi wako walihamia. Angalia mahali ambako wazazi wako walitokea. Kijijini pale. Pale kijijini Masigo, vuta picha ya kijijini alikozaliwa babu yako kizaa baba yako. Eti kutoka pale anapatikana mchungaji anaweza kutafasiri hata Kiingereza. Mama Magate, mimi nimefika nyumbani kwao Mama Magate, nimefanya mkutano kwao. Panaitwa Hedaru Upareni. Mama Magate, vuta picha. Mama Magate, usiangalie Hedaru, angalia kule nilikoenda panaitwa Kirangare. Kutokea pale Mama Magate anaishi karibu na barabara kuu inayoenda Kabusungu. Unajua baraka sio kupata kazi. Baraka ni zaidi ya kazi. Pumzi ya uhai ni zaidi ya magari. Kuna watu wana magari hawana usingizi. Kuna watu wana majumba hawana amani kwenye ndoa. Kuna watu wamesoma lakini hawana maisha. Kuna mtu hapa hajui hata kutengeneza sentensi ya Kiingereza. Mimi siku moja mtoto wangu nimekaa pale kwenye kochi, nimekaa tu hivi, mara mende ikapita, anaambia "Daddy, what is that in English?" Nikamwambia we mtoto usisahau na kulipia ada mimi. Kuwa makini na maswali yako. Tuanze kuulizana mende kwa Kiingereza. Jamani, Bwana asifiwe. Wakristo, Bwana asifiwe. Hebu sikia, wale watu wakatembea na mgonjwa wakafika Yesu alipo. Walipofika pale, Pastor Shem, wakakuta nyumba imejaa, watu wamejaa, ndani wamejaa, nje wamejaa. Lakini daktari kakaangu, hatujaambiwa watu kama walitembea na chakula njiani. Hatujaambiwa kama watu walitembea na maji. Yawezekana hata maji hawakuwa nayo. Yawezekana hawakupata hata nafasi ya kuchuma miogo njiani. Uliwahi kuishi na mtu aliyepooza? Uliwahi kumhudumia mtu aliyepooza? Ulizeni watu wazima walioko hapa, watawasaidia. Mtu aliyepooza hata kujigeuza hawezi, anahitaji kugeuzwa. Viungo vyote havifanyi kazi. You know, we are talking about paralyzed people. For those who are not understanding Swahili, I'm trying to tell you about the blessings and the achievements and the success. Sometimes many people are not. Ndio English imeisha hivyo. English yangu ni kama bando, Mama Magate. Kifurushi kimeisha. Haya, tunaendelea. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua Pastor Masigo amenipa ruhusa kuwepo hapa mpaka Jumamosi. Hebu sikia. Hawa watu wakafika, nyumba imejaa. Hii parable, huu mfano umetafsiriwa na vitabu karibu vyote vya Injili. Mimi naomba nitafasiri kutokea kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko akiongelei ngazi. Kitabu cha Marko akiongelei ngazi. Kwa sababu natafasiri kutokea kitabu cha Marko, naomba nisitumie ngazi. Kwa sababu akijaongea ngazi, Injili zingine nazo zimetumia ngazi.
Haya, wamefika pale. Wamefika pale. Mlango umejaa watu. Watu wamejaa. Kwa nini? Mahali popote Yesu alipo, watu wanajaa. Dukani kwako mweke Yesu, wateja watajaa. Ukiona nyumba yako haina wageni, shida ya kwanza Yesu hayupo. Pastor Masigo, unajua kuna nyumba hazina wageni. Mahali penye Yesu huwa kuna watu. Mahali penye Yesu huwa kuna watu. Utawaona tu watu. Utawaona watu. Na mimi nataka nikwambie, ofisini kwako muweke Yesu, atakuletea watu. Atakuletea watu watakao kupandisha cheo. Huyu bosi anayekunyanyasa, Yesu atamtoa, alafu atakuletea mtu atakayekupandisha cheo. Watu wamejaa. Watu wamejaa. Watu wamejaa. Hawa watu wakasema sasa hapa, sasa tunajaribu. Hebu brother, tunaomba kidogo tupishe mlangoni hapa, tumpitishe huyu jamaa ndugu yetu hapa ameparalyze. Tunaomba. Yawezekana Biblia haijasema, yawezekana huyu jamaa alimgeukia akamwambia, kaka, ungekuwa na haraka ungekuja jana. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nataka kwenda huko ndani. Ondoka hapa. Kwenye madirisha watu wamejaa. Kila mahali watu wamejaa. Lakini hawa watu wana kiu ya mgonjwa kufika kwa Yesu. Kiu yako ni ipi kwenye makambi ya mwaka huu? Which kind of strong desire do you have for the next camp meeting? Which desire do you have? Few weeks left for us to start our camp meeting. Do you have any desire? Do you have any desire? Je, una tamanio lolote ya kwamba mwaka huu, makambi ya mwaka huu, kwenye madarasa ya ndoa lazima ndoa yangu ipone? Mwaka huu kwenye darasa la mafundisho makuu lazima nijue kanisa langu linasemaje. Mwaka huu kwenye darasa la uongozi lazima nijifunze udhaifu wangu wa kuongoza kanisa na familia. Kiu yako ni ipi kwenye makambi ya mwaka huu? Kiu yako ni ipi mwaka huu? May I talk with you, my dear brothers and sisters, wherever you are. What is your desire? What is your motive? What is your motive? What is your desire? You know, sometimes God does not see the way you are crying. God looks your heart desires. God looks your heart desires. Which desire do you have? Which desires do you have for your family? Which kind of desire do you have? I'm talking about these four men who took paralyzed man to Jesus. Wanamchukua mtu aliyepooza, wanampeleka kwa Yesu, wanakuta mlango umejaa. Pastor Shem, hawa watu walichokifanya wakasema isiwe shida, tupande juu ya dari, huko hakuna watu, darini hakuna watu. Haya, injili nyingine nasema walitumia ngazi. Okay, na sisi tutumie ya kwamba walitumia ngazi. Unajua mtu aliyepooza mama Gate, uweze hata ukamwambia jishike, maana yake lazima mumshike. Sasa mama Magate, mama, fikiria walipandaje ngazi. Huyu anaweka mguu huku na huyu huku na huyu huku. Haya, mama Gate, naomba nikuulize swali. Kumbuka wakati ule wa Yesu kuna watu walikuwa wamejaa ndani, wengine wako nje. Hawa wa nje walikuwa wanaongea nini? Walikuwa wanasema, jamani nyie mnaenda wapi? Lakini Pastor Masigo, ningekuwa nafundisha uwakili ningeongea zaidi. Mwenye nyumba, pastor, mwenye nyumba aliyemkaribisha Yesu. Mwenye nyumba, pastor, aliyemkaribisha Yesu. Pastor, unajua kuna watu leo wana nyumba zao hawataki kuwakaribisha hata wageni. Anakwambia, mgeni akija atanichafulia kitanda.
Wewe fikiria watu wamejaa kwenye nyumba ya mtu na alikuwa amepanda maua yake. Unadhani Yesu alipoondoka alipata hasara ngapi za maua yaliyoharibika? Lakini kwenye Biblia hatuoni akilalamika ya kwamba jamani, hawa watu wameniharibia bustani zangu. Wanaomjua Yesu hawalalamiki kwa ajili ya Mungu wao. Hawalalamiki. Na mimi nataka nikwambie, hata kama umetoa, umebarikiwa leo, toa tena. I don't know if I'm talking with someone. Usimwambie Pastor Masigo, Pastor mimi nimeshamaliza goli langu bwana. Ah, no. Umemaliza goli lakini katikati una mbaraka. Toa. Kanisa la wilayani, mtaa wa wilayani, tufike hatua tuache kutumiana message tena za kutoa. Ifike hatua watu wawe na moyo wa kutoa. Sikia, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unatekwa na watu ambao hawasubiri matangazo. Hawasubiri matangazo. Hawasubiri. Mtu mmoja anakuja kwa meneja wa kambi, anamwambia meneja, hebu naomba bajeti ya makambi mwaka huu, mmejipangaje? Tuna katoni za maji, chakula cha wageni, zawadi ya wanenaji, vyombo. Unajipima, unaangalia, mimi Magoti ila kimbili ya katoni naibeba. Unamwambia meneja, hii katoni ifute, mimi na mke wangu tutaitoa. Mwingine anakuja, kuwasafirisha wageni ni shingapi? Kuwasafirisha bajeti yetu ni milioni 5. Meneja wa kambi, hii milioni 5 naomba uitoe. Natamani wilayani iwe hivyo. Natamani tupate watu ambao hawatasukumwa kwa ajili ya Mungu wao. Watu ambao watakuwa na moyo kama watu wanne. Nimalize kisa hiki tuingie kwenye maombi. Hawa watu wanne wakapanda juu ya dari. Mama Magate. Wakiwa juu ya dari, Mama Magate, hawakupanda na majembe, hawakupanda na sululu, hawakupanda na nyundo, walipanda na mgonjwa. Wakasema tunatoboa. Wachungaji mlioko hapa mtanisaidia. I'm still a Bible scholar. You may help me, Pastor Masigo, my brother. Hivi walitoboa kwa njia gani? Biblia inasema walitoboa dari. Walitoboa dari. Walitoboa dari. Hiyo dari wanaoitoboa sio nyumba yao, ni nyumba ya mtu. Ningekuwa nafundisha uwakili kuna mambo mengi ningeongeza hapo. Nyumba ya mtu. Hawakuomba kibali cha kutoboa dari. Hatumuoni mwenye nyumba akilalamika nyumba yake kubomolewa na watu. Nimekutana na Wakristo, ukimgusa kwenye kazi ya Mungu, hayo malalamiko atakayoyatoa mpaka shetani atafunika masikio. Kimwambia tu makambi yamefika, tunaomba ulete wageni. Pastor, nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi mimi? Hata simu ya touch sina. Kuna Wakristo wanajua kulalamika. Kuna watu wanajua kunungunika. Kuna watu wanajua kuongea lugha. Hawa wanaume wakatoboa. Sasa Mama Magate, hawa watu wakati wanatoboa, unadhani yale maudongo yalikuwa yanaenda wapi? Si yalikuwa yanashuka chini? Kumbuka Pastor Shemu, huko chini kuna watu wamejaa, wanamsikiliza Yesu akifundisha. Hebu fikiria umekaa hapo, unasikia li udongo linakupiga mgongoni pu. Matokeo yake yatakuwaje? Yawezekana kuna watu walivyoona yale maudongo yanapigwa, waliyachukua tena wakayarusha. Bwana, acheni mambo yenu ya ajabu. Nyie vipi? Nyie wachawi nini?
Wale watu wakasema hata mkitusema sisi lazima mgonjwa aende kwa Yesu. Pastor Masigo, hata wakusemeje, songa mbele. Watu wa Mungu mlioko hapa, kuna watu wa mnaambiwa mna kihelehele, acha uwe na kihelehele kwa Yesu. Hata wakusemeje, fanya kazi ya Mungu. Hata waongeje, fanya kazi ya Mungu. Jamani sikilizeni, mimi hapa Magoti mneniona hapa hivi, mnavyoniona hivi, ninasemwa. Wengine nawajua, mengine nayasikia, lakini utanisema leo, kesho niko Cornerstone America. Utanisema leo, kesho niko Kasulu na ubiri. Utanisema leo, kesho niko Bugando naombea wagonjwa. Katika dunia hii maneno ya watu yasikurudishe nyuma. Tambua ya kwamba watu wana maneno, Mungu ana neno. Usiishi kwa maneno ya watu, ishi kwa neno la Mungu. Songa mbele. Njoo kanisani, fagia kanisa. Waseme wewe ndio shemasi wa mtaa, waambie haiwahusu. Sifanyi kwa ajili ya mtaa, nafanya kwa ajili ya Kristo aliyekufa kwa ajili yangu. Unapopewa maiki kuimba, toa meno yote na ulimi. Toa. Toa. Hata kama sauti yako inaunguruma kama bati, waambie siimbii nyie na mwimbie aliye hai. Toa sauti, panua mdomo. Panua. Acha ile ya acha wangu na kombolewa na Yesu. Fyatua kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe. Wale watu wakamshusha mgonjwa kwa Yesu. Yesu anasema hivi, walipomshusha Yesu akasema kwa sababu ya imani yenu. I like that. Kwa sababu ya imani yenu. Aisenyie jamaa nyie. Nyie watu nyie. Kwa sababu yenu nyie. Brother, umesamehewa. Kumbe kuna mahusiano makubwa kati ya wokovu wa watu na wewe. Oh, hujanielewa. Kuna mahusiano makubwa kati ya commitment yako mbele ya Yesu na watu wengine. Ukiwa mvivu, nyumba yako imekufa. Ukiwa mvivu, watoto wako umewapoteza. Ifike hatua Yesu aseme, kwa sababu ya imani yako ndoa yako imepona. Kwa sababu ya sadaka zako cheo umepandishwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atubariki sana.